Akanipigia, so kupokea ile simu nasikia analia, "Sara, Njita, Sara, Njita, Sara." Namuuliza, "Sara na nini?" "Sara ametuacha." Kwanza nilifreeze kwanza nikakata simu, afu nikakaa kaa, baadaye nikampigia sister yake Anita, nikamuuliza, "Anita, vipi?" Anita naye alia, naambia, "Sarafina, Sarafina ameenda, Sarafina ametuacha, Njita." Sasa nikufuatilia kujua tatizo, nikaambiwa kwamba alikuwa alinipa link na wasanii wa kule pia hata ma DJ wa kule kuwa nawatumia ngoma na pia hata maproducer wa huku Kenya ambao sikuwa naweza kuwa reach, kama hata producer nani wa Lava Lava alifanya bidii pia nikajuana naye. Tarehe 8 mwezi wa 5 alipokuja huku hakuweza kufika kwa ile, but kwa sababu mimi nilikuwa naenda kule Alea Mwana Children's Home kufanya birthday yangu huko. So yeye alikuwa hiyo siku ndo anafanya engagement, sababu alikuwa amekuja na mchumba wake kutoka UK. So unaona mpaka kuna ngoma ile ya Tapita Challenge. Alisema hii hata usitafute vixen mwingine, mimi nitaiact kwa sababu najua nafaa itoke vipi naifanye. So ni mtu ambaye muda mwingi sana kuwa ananipa advice ambazo naona ni positive katika mziki. Yeah. So alileta vitu mingi sana tofauti, kwa sababu hata mambo ya, wajua, mambo ya hizi swag swag nini na nini, Sarafina kusema ule ukweli ni mtu alikuwa anajua fashion. Hata ukiangalia, ukimwangalia TikTok, ukimwangalia nini yake, yani ni mtu alikuwa yeye alikuja akachange pia. Hata kuvaa kwangu ilikuwa navaa kishamba, navaa kimorio, lakini kwa sababu alikuwa kama designer, naweza sema.
Hiyo inakuwaje? Hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku tunakwambia bana, tuko nyanjani kuhakikisha kwamba tunakuletea story nyingi, story ambazo zina trend na story ambazo lazima bana zikufikie. Na leo hii tuko hapa, tuko na Njita, tuko na Mr. Malindi, lakini story ambayo imetuleta leo sio burudani sana. Ni story ambayo ni ya kutamausha, story ya uchungu sana ambao tumekuwa tukiona ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambao bana manager Sarafina Beka ameweza kutuacha. So nimemtafuta ili tuweze kupata nafasi kuongea naye, na unajua imekuwa ni muda mgumu sana pia ili kupatana naye, by the way imekuwa si rahisi sana. Tuone inakuwaje. Bro, inakuwaje?
Poa sana, poa sana.
Uko poa?
Sisema niko poa, siko poa, yani niko tu and fresh.
Mwanzo pole sana. Sisi kama Shampuz Media tunasema pole sana kwa sababu najua Sara ni rafiki yetu na amekuwa rafiki yetu, amekuwa badi wetu, tumekuwa tukipambania pamoja. Nakumbuka tukienda pia mauwanja, mashoni na nini, amekuwa rafiki yetu. Mwanzo sisi kama sisi tunasema mwanzo pole sana bro kwa tukio hilo.
Asanteni Shampuz Media, tushapoa, tushapoa. Asanteni.
Okay, watu wengi sana wameshtuka na najua arafa zimekuja nyingi sana kwako. Tunajua pia tumeona watu wengi sana wameshare pia kwenye mitandao kuhusiana na hiyo issue. Mwanzo kabla tujaelekea sana kule kuzitu, mwanzo hivi Sara mlijuana, Sarafina mlijuanaje naye mwanzo? Labda mnakutanaje na yeye mara ya kwanza? Kwa sababu mnakutana naye ilikuwaje?
Sarafina tulikutana kwenye mitandao. Hata nafikiri kuna interview juzi nilishare alisema hivyo. Kuna wakati niliachilia nyimbo yangu ya Rolling kama mnakumbuka kitambo, na dada mmoja aitwa Picha. Sasa ile ngoma kuna venye ilikuwa nahitaji watu wafanye challenge. So kwa sababu mimi nilikuwa namfuatilia sana kwenye Instagram, nikamcheki, nikamwambia, "Yo, kuna hii challenge hii mwanangu, si unisaidie unifanyie." Ana dada hata kusita akanifanyia, alafu alikuwa Dubai hiyo time. So akasema nikija Kenya by then na kitu nataka tuongee. So alipokuja tukaongea, alikuwa na shoot video yangu ya akili, alikuwa best yake Zenga before Zenga. So Zenga akafanya bidii akaja kwa hiyo video yangu. Then after hapo Zenga akanambia, "Oh, huyu Sara bana tumweke manager, awe manager wako." So after hapo ndo hivyo basi tuka sasa tunazoeana, tunashauriana, tunafanya biashara pamoja na safari ya umanager wake sasa ndo akaanza hapo. Yeah.
Oh, so pia wewe ukaona ni vizuri sana labda tupige hii kazi, awe manager tayari na mkapitisha.
Yeah, kwa sababu ye mwenyewe alikuwa na morali na alikuwa na moyo tayari wa kwamba anataka, alikuwa na hiyo passion ya kwamba anaona kabisa mimi na kitu fulani katika maisha yangu ya mziki. So akasema, "Njita, Tufanye hivi na hivi na hivi. Na venye niliona venye ana psych na ana passion ya kuwa manager na anajua chenye anataka, nikasema ni sawa, haina noma. So safari ilianza hapo.
Okay. Na unadhani ni kitu gani alileta katika safari yako ya muziki? Kwa sababu kabla hujakuwa na manager, lakini sasa alipoingia kwenye safari yako ya muziki, unadhani ni kitu gani ambayo alileta hapo?
Ni vitu vingi sana, vitu vingi sana alileta katika life yangu ya mziki, kwa sababu yeye ndo amenipa connection kibao sana na viongozi wengi sana amenifaitia, na pia kuna some idea alikuwa ananichanua, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hii ngoma hii usifanye hivi, fanya hivi. So unaona mpaka kuna ngoma ile ya Tapita Challenge alisema hii hata usitafute vixen mwingine, mimi nitaiact kwa sababu najua nafaa itoke vipi naifanye. So ni mtu ambaye muda mwingi sana alikuwa ananipa advice ambazo naona ni positive katika mziki. Yeah. So alileta vitu mingi sana tofauti, kwa sababu hata mambo ya wajua mambo ya hizi swag swag nini na nini, Sarafina kusema ule ukweli ni mtu alikuwa anajua fashion. Hata ukiangalia, ukimwangalia TikTok, ukimwangalia nini yake, yani ni mtu alikuwa yeye alikuja akachange pia. Hata kuvaa kwangu ilikuwa navaa kishamba, navaa kimorio, lakini kwa sababu alikuwa kama designer naweza sema
Kwa hivyo unasema pia alichangia pia mambo na kuvaa nini, style nini.
yeah, alichangia pakubwa sana sana.
Okay. So labda wakati kwa muda gani ambao mmekuwa pamoja, amekuwa meneja wako kwa muda gani?
I think kama miaka 4, miaka 4 sikosei hapo. Yeah, miaka 4, 4 years I think.
Okay, wakati sasa Sara ndo ametuacha, labda umekuwa ukizungumza naye na kabla ndio upate matokeo kwamba Sara ametuacha, labda hiyo ilikuwaje na ulijuaje na ulikuwa katika hali gani ama ulikuwa wapi pia?
Nakumbuka ilikuwa tarehe 7, Jumapili tarehe 7 juzi. So niliitwa na dadangu Arizi, kulikuwa kuna kitu fulani tofaa kwenda kufanya mitaa yake huko juu. Sasa nilipoenda nikampata yuko na Nyevu Fondo, Nyevu Fondo pia alikuwa. So tukashinda pamoja, imefika mida kama saa 10, 11 kama sikosei. Yani mazee, yani hata alikuwa yani food imeletwa kwa meza. Food ndio ilikuwa imeletwa kwa meza. Kuna msee fulani mjombake anaitwa Rashidi akanipigia, so kupokea ile simu nasikia analia, Sara, Njita, Sara, Njita, Sara. Namuuliza Sara na nini? Sara ametuacha. Kwanza nilifreeze kwanza. Nilifreeze kwanza nikakata simu. Afu nikakaa kaa, baadaye nikampigia sister yake Anita. Nikamuuliza Anita vipi? Anita naye alia. Anambia Sarafina, Sarafina ameenda, Sarafina ametuacha Njita. Sasa nikufuatilia kujua tatizo, nikaambiwa kwamba alikuwa na kifafa. So hiyo kifafa ndo ilimpata akiwa yuko kwa nyumba peke yake. So mimi taarifa hizo nilizipokea, yani kwanza sikuamini kwanza kabisa, sikuamini, nilikaa kama 1 hour nimefreeze, hata ile food ilikuwa imeletwa sikula, nilifreeze kabisa mpaka yani hiyo mood ilichange, walijua hata hiyo hao kina Riziki walijua imechange. So baadaye nikapiga piga simu hivi, ndo nikaenda kwa mamake kuko Galeni, nikapata hizo news zote kwamba ni kweli ametuacha. So ni hivyo, ni kweli ametuacha.
Okay, pole sana bro. Na wakati unasema alikuwa kuna hali ya ugonjwa alikuwa na labda ulikuwa unaijua mbeleni?
Kuijua alikuwa naijua kuisikia kwa watu, kwa sababu kuna mwanangu fulani nani Jafari Team 26, kuna wakati walikuwa naye mahali fulani, mimi sikuwa Malindi, so hiyo hali ikamtokezea yeye, akanipigia simu akaniambia, Njita, meneja wako kuna hivi na hivi imemhapenia. So nilisikia kuanzia hapo, lakini si kitu ilikuwa inatoka mara kwa mara, kwa sababu most of the time nimekuwa na yeye na hiyo hali haijatokea nikiwa na yeye, lakini kwa watu nasikia. So huenda ikawa sasa hiyo ndo imechangia, maybe ilimpata huko venye watu wanasema.
Okay, sasa labda Najua mlikuwa na mipango, labda mlikuwa na mipango wakati alikuwa ako vizuri, labda najua mlikuwa mna mipango kabambe, mambo mengi, mlikuwa mna plans. Labda ni mipango gani ambayo mlikuwa mko nayo labda pamoja ya sanaa na biashara?
Mipango ilikuwa mingi sana kwa sababu ilikuwa tunawekea album ambaye yeye alinipa connection ya watu kibao hata kule kule Malaysia, UK, kwa sababu yeye hakuwa anasafiri sana. Alinipa link na wasanii wa kule pia, hata ma DJ wa kule kwa nawatumia ngoma, na pia hata maproducer wa huku Kenya ambao sikuwa naweza kuwa reach, kama hata producer nani wa Lava Lava alifanya bidii pia nikajuana naye. So alikuwa tunawakia hiyo album, na pia connections zilikuwa zinakuwa nyingi. Na pia upande wake yeye mwenyewe pia alikuwa tunapanga harusi yake, kwa sababu juzi alipokuja Kenya ile siku ilikuwa mimi nafanya birthday hiyo hiyo tarehe 8 mwezi wa 5 alipokuja huku hakuweza kufika kwa ile birthday, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kule Alea Mwana Children's Home kufanya birthday yangu huko. So yeye alikuwa hiyo siku ndo anafanya engagement, sababu alikuwa amekuja na mchumba wake kutoka UK. So tukaagana kwamba mimi nikimaliza mapema kule nitaenda kwa hiyo engagement, na yeye maybe alikuwa ni aje mapema alafu aende huko, lakini sababu ya timing hazikuingiliana, ikawa haikuweza sisi sote kutembeleana kwa hizo function mbili. Lakini after hapo alikuwa tunaongea, maana alirudi tukawa tunaongea kwamba basi harusi yangu nataka tufanye hivi, uonaje idea gani na gani. So ni vitu kwa pia yeye alikuwa na plan zake, kwa tunapanga na zangu pia kwa tunapanga. Yeah.
Okay, na mara ya mwisho ni gani? Mara ya mwisho kuongea na yeye labda vizuri on live, mmeonana mmeongea, ilikuwa ndo ni lini?
Mara ya mwisho ni hiyo hiyo Sunday asubuhi. Hiyo hiyo.
Oh, hiyo siku ya birthday yako?
Hii siku ambayo jioni yake ndo tunapata hizo habari. Asubuhi ya hii tarehe 7, asubuhi yake tulikuwa tumeongea, kwa sababu alikuwa kuna ile birthday ya alimuishi kijana wangu OG. So alikuwa tunaongea, anambia ilikuwaje, naambia birthday ilikuwa poa, hata ilikuwa fresh nini, akamtumia some video nini na nini, akasema oh poa fresh. Afu yeye akanambia sijui enda kanisani. Ndo hivyo basi. After hapo ndo kilichotokea ndo hicho kama mlivyosikia.
Okay, lakini umesema kuonana hivi live ilikuwa ni wakati
Kuonana live ilikuwa siku hiyo ya birthday yangu unafanya, na yeye ndo siku yake ya engagement. Hiyo ndo siku tulionana naye, alikuwa saluni fulani hivi ilikuwa yatengenezwa tengenezwa kwa sababu ya hiyo ni asubuhi alinipigia ndo akanambia, Njita mwanangu nimekuja lakini ni hivi na hivi na hivi, tupange hivi na hivi. Ndo hivyo. Hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya mwisho mimi na yeye kuonana. Yeah.
Okay, na sasa saizi najua nimeona lazima kuna mipango na najua watu wengi wangetaka pia kujua labda mipango ni gani inaendelea, labda atafikaje, kwa sababu nadhani ile hali ilimpata akiwa wapi, Kenya ama wapi?
Ilimpata akiwa Malaysia. Yeah, hiyo hali ilimpata akiwa Malaysia. Yeah, so kufikia sasa hivi alikuwa tunangoja results za postmortem, alafu tujue way forward ya kwamba mwili utakuja lini na mazishi yatakuwa lini. So hizo ndo vitu tunangojea sasa hii kutokana na wale upande wa familia ambao wana communicate na watu wa huko ambao wako karibu na mochari.
Okay.
Yeah, na pia by the way kama mtu anataka kwa sababu kuna mchango unaendelea, so kuna till hapa, sijui mweza niruhusu niitaje.
Yeah, unaruhusiwa bro.
Ngoja niangalie maana sijaishika vizuri. Till ndo hii. 45 33 71 2. 45 33 71 2.
Okay.
Hiyo ndo till pale kwa Buy Goods, ambao chochote kile utakachotoa kitasaidia familia, kwa sababu huu msiba ni wetu sote.
Au sio?
Ya, kwa mashabiki wa Njita, kwa mashabiki wa Sarafina, kwa mashabiki wote, yani hii msiba ni wetu.
Okay. Hata nakumbuka umetaja OG, nakumbuka pia niliona hizo videos za kiwishi OG happy birthday. Sijui kama tumshtue kama OG tuweza mshtua pia tukamsikia labda anasemaje, kwa sababu nadhani haiko around, tuone atasemaje.
Haina noma.
Tukiungana Dial 11 at 5 shillings daily.
Najaribu kumpigia OG. Ni rafiki yake sana Sara pamoja na Njita. Na wakati wa birthday yake pia alimuishi happy birthday. Inakuwaje OG?
Poa sana.
Kwa poa bro?
Niko poa, nashukuru.
So uko kwa kamera hapa, uko live, tuko na Njita.
Ya,
Sijui kama inawezekana kuongea saizi kweli?
Niko meeting.
Samahani, sawa basi tunaweza tukupigia baadaye basi.
Kindly.
Okay. So utakuwa unazungumza pia na OG baadaye, nadhani yuko busy kwa saizi. Pia atuelezee pia anasemaje, kwa sababu pia siku ya birthday ni rafiki yake, ni badi wake sana, na hata siku ya birthday tunaona amemtumia pia video na vitu vingi sana. So umesema mipango ipo, till ipo, till tumepatiwa till, unaweza support, unaweza channel pia contribution yako pale ukasupport pia, lakini pia sisi tutakuwa tunaku-update pia vile familia inasema na mipango. Labda umesema nyumbani ni Gahaleni. Sasa watu watakuwa, mipango itakuwa pia ni kukutana kule nyumbani ama kuna mipango labda watu wakutane hapa karibu?
Nyumbani kwa mamake ni Gahaleni, lakini kwa babake ni Kakuyuni. So kufikia sasa hivi kuna wale ambao wanaenda kwa familia ya mamake na kuna wale ambao wanaenda kwa familia ya babake. So hatujajua mpaka kufikia sasa hivi kwamba maybe mazishi yatafanyika wapi, sijajua, lakini obvious maybe kivyangu mimi ninavyoelewa, kwa sababu ni sawa Kimijikenda azikwe kwa babake Kakuyuni, lakini kwa wale ambao maybe wanaona ni mbali kwenda Gahaleni ama Kakuyuni, tuko na mipango ambayo nafikiria leo tutaweka hiyo announcement ya kwamba tutakuwa tunakutana town sehemu gani, na siku gani na gani, so that turahisishe watu ambao wale ambao wangependa sana kujoin na sisi kufanya mambo na contribution wasiende mbali, tuko hapa hapa town.
Okay. Kidogo tu samahani, naona OG anapiga. Sasa tuone kama ataweza pata nafasi. Oya OG.
Hello?
Oya ni aje?
Hello? Nimeomba mdosi ruhusa, nimetoka nje kidogo.
Okay, so tuko hapa tuko na Njita.
Okay.
Ya, tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na Sara ambaye alituacha, ambaye amekuwa ni rafiki yako, rafiki ya Njita.
Okay.
Na amekuwa badi sana, na pia hata wakati wa birthday tuliona alikuwish pia happy birthday.
Yeah, true.
Na amekuwa rafiki yako sana. Sijui unazungumziaje kuhusiana na hiyo swala? Sijui umeiona pia?
Umeona, kusema kweli, kwanza mimi naweza sema imenihurt sana. Ukiangalia Sarafina ni mtu wetu alikuwa ameteka kwa roho kwanza, ile support alikuwa anatupea kwanza since nimjue through Njita, ni mtu alikuwa anatutakia mazuri, she was proud of us, she supported us kwa event zetu alikuwa anakuja. Yani sidhani kama, na sikumsifia, sidhani kama kati ya watu wote wenye tumekuwa nao kama kuna mtu ametushika mkono sana kama yeye. So ni loss kubwa kwetu sana, lakini unajua mipango ya Mungu huwezi pinga.
Sure.
She was so focused, alikuwa ni mwanadada anajituma sana. Hata wewe mwenyewe unajua wakati alikuwa Kenya alifanya masomo akaenda tena out of the country, akaenda aka-advance masomo yake, na bado hakuwa ameachieve dream zake. Hiyo ndio kitu kwanza inaniumiza roho sana cause she had dreams, na yeye pia alikuwa na plan kuolewa very soon, alikuja akakuwa engaged.
Sure. Sure.
Yani ukiangalia katika life yake zile vitu alikuwa amepangia, she had a lot to achieve na she was really working so hard to achieve. So najua siwezi question Mungu, lakini inatupia hard time kukubali yenyewe ime happen. Mi mwenyewe sometimes na feel ni kama ambaye na dream ama na feel ni kama ambaye ni jokes ama ni prank. Bado kusema tu kweli bro, bado sijaikubali, lakini itabidi tu niikubali.
Sure.
So she really supported us, na ile pengo ameacha sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza ijaza, na kama yupo hiyo ni Mungu anajua.
Sure.
Yeah.
So shukran sana bro.
But yeah,
Wewe najua pia imekuwa ngumu kwako na pia kwa Njita unamwambiaje Njita?
sana sana namwambia tujikaze, cause ni sisi wenyewe tunaweza, hakuna mtu mwingine anaweza tucomfort, ni sisi wenyewe. Inaanza na kwetu, tuikubali na tu embrace na God ata come through tu, cause hakuna otherwise.
Sure.
Yeah.
So shukran sana Njita, amekusikia.
Yeah.
Poa, aminia bro.
Asanteni sana.
Ah, poa, siku njema.
Okay, thank you.
Okay, nimepiga story na OG na pia aweza kutoa pia comment yake. Na tukimalizia bro, najua Sarah amekuwa mtu mkubwa sana, amekuwa supportive sana kwako sana, lakini najua kuna mambo, kuna kitu kimoja ambacho najua utamisi vitu vingi sana, utamisi vitu vingi, moments, support nini, lakini najua kuna kitu kimoja ambacho najua unaamini utamisi zaidi ama unakumbuka sana, kitu kimoja ambacho unakumbuka na Saraki sana, ambacho moment moja ambayo unakumbuka sana na Sarah ya furaha, labda ni kama gani? Moment nzuri zipo nyingi najua, lakini nipe moja.
Da, mwanangu maya. Mi naona zote nzuri kwa sababu muda mwingi sana mimi nilikuwa tunacheka, yaani hatuwezi maliza conversation, lazima tu tutoe kitu cha kuchekesha. Lakini moment nzuri ile ambayo nimekumbuka, moment nzuri bwana, da, hii hata yeye mwenyewe najua mahali yuko anajua hii moment, maana ni huwa namkumbusha sana. Kuna siku bana, ilikuwa ni Christmas kama sikosei, ilikuwa tunafaa kwenda show wapi hapa Kasufini hapa ni sijui ni kama Takaya ama ni wapi. Sasa ilikuwa tunafaa tukodishe kwa sababu jamaa aliyetupa huo mchongo ni jamaa fulani aitwa Amo. Amo aitwa Amo ni msanii pia.
Mo Kenya.
Mo Kenya ndo alitupa huo mchongo. Sasa alipopa huo mchongo pia Regan alikuwa ndani. Nakumbuka tulikutana hapa Ngala hiyo siku, Amo akaja na gari ilikuwa nafikiri ni sijui ni Mazda ama ni gari, gari dogo tu. So alipokuja nikamshtua manager, manager pia naye akaja, tukaenda sote. Tulipofika sasa kwenye show, umeona? Tulipofika kwenye show sasa, ile kati tuna perform, mvua ikanyesha bana, na alikuwa ni zile mabanda mabanda zile. So mvua iliponyesha, Sarafina kumbe yeye yuko nje, yeye amechukua ile gari, amechukua, yuko nje kwa ile gari. Ilikuwa ni kama ya try kuileta pale kwa gate, umeona, ili anichukue mimi ndani na wachukue wale wengine. Sasa kumbe yeye si alikuwa hajakuwa mzoefu wa kupeleka gari. Alikuwa hajakuwa mzoefu. Sasa lile gari sijui kama lilikuwa bovu ama lilikuwaje, manake alipofikia pale kwa gate lile gari lili stuck, yani lili stuck. Sasa Amo akaanza kulaumu sasa gari tutafanyaje, mwenyewe ndo hivyo. Mwanangu, hiyo siku nilicheka sana na manager. Manager hapo ndo wakati sasa kwamba wajua kulikuwa kunanyesha, so ilibidi tulale ndani ya gari kwa sababu mahali alikuwa ameiweka na imeharibika ni mahali kuna shimo na kunanyesha. Sasa hiyo siku yani hiyo siku nikifikiria tunacheka mpaka leo, mpaka leo, mpaka juzi tayari Amo alinikumbusha, aliniambia, "Ah, manager, lakini nimwambia siguse tena hilo gari yako, sikia akagusa." So hiyo moment huwa naikumbuka sana, huwa nacheka sana.
Okay. Bana, shukran sana. Najua nani amekuwa rafiki yetu sana pia. Alikuwa mniga wetu sana. Nakumbuka pia tukienda events. Nakumbuka ile event ya ilikuwa ni ya talent show ile tulifanya pale Brisbane. Nakumbuka. Wakati tuna zile mahela tunafanya fanya kule tunacheka nini. Alafu alikuwa ni bado alikuwa na maplans kibao. Nakumbuka sana akitupanga fanyeni hivi, fanyeni hivi. So pia imetupiga pia sisi na bro, najua kuna mengi si ndio na kufuata pia utusaidie kwa kutueleza pia na watu pia waweze kujua forward ni gani.
Yeah. Hapana.
So pole sana bro kwa hilo na kwa familia, na sisi tunakwambia pole sana na tunakutakia Mungu akupe nguvu bana wakati huu mgumu bro.
Amen bro, na pia shukran sana kwa kuwa pamoja na mimi, kwa kuendelea pia kunijulia, kunipa psych. Nashukuru sana, nashukuru sana na muendelee na moyo huo Shampuzy. Wajua nyinyi ni familia.
Sure.
Nyinyi ni familia. So tuendeleeni kusaidiana, tuendeleeni na moyo huo huo kwa sababu naamini msiba ni wetu sote.
Sure.
Si wa familia yake, Si wangu, si wenu, ni wetu sote. So pale unapoona jambo unaweza saidia kiidea, kimawazo, kinini, feel free, kwa sababu yule ni dada yetu na unajua muda mwingi akiwa huku Kenya alikuwa ana spend time na sisi.
Sure.
Yeah. So tunataka tushirikiane kwa ajili ya kumpa heshima yake ya mwisho. Yeah.
Safi bro, shukrani sana. Bana, tumeona pia kuna channel ya kucontribute, kuna till number iko hapo chini, so kama unaweza support itakuwa vizuri sana bana. Hii ni Shampuzy Media na asante sana Esther Nyambo kuhakikisha kwamba picha na sauti inakufikia vizuri. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis, alafu tutakuwa tunakupasha mengi zaidi, labda hatua baada ya hatua tujue bana shughuli inaendaje.